Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Masjid Songea TV, tuko katika kipindi cha darsa ambalo inaendeshwa na Sheikh Nuhu Athumani Luguruma. Darasa hili huwa linarushwa kwenu kupitia Masjid Songea TV kila siku ya Jumanne na Jumatano hapa hapa Masjid Songea TV. Tumkaribishe Sheikh aendelee na darsa ili tupate kufaidika na darsa hili.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi. Naam, tunaendelea katika sababu ambazo zinazomfanya mtu kuleta sijda sahwi. Tulirudia, wala yadhuru shakku baada salami, haidhuru kupata mashaka baada ya kutoa salamu, fi tarki rukunin, katika kuacha nguzo. Tumesema haidhuru. Kwa nini haidhuru? Lianna dhahira, unaona hapo namba tatu, namba tatu hapo. Lianna dhahira, hakika ya dhahiri, mudhiyu salata ala tamami, ni kule kupita swala juu ya ukamilifu. Kwa hiyo wewe baada ya kutoa salamu halafu pia ile nguzo vipi? Mashaka hayo hayadhuru, inamtokea fea tu mwanadamu kama una mashaka mashaka, sio kwamba una hakika kwamba nimeacha jambo fulani, hiyo jambo lingine. Mashaka ile nguzo ile imeweka vizuri nini, ushatoa salamu, haidhuru. Illa niyata, isipokuwa nia, wa takbirata al-ihrami, na takbira ya kuhirimia, wa taharata, na tahara. Vitu vitatu hivyo ukiwa na mashaka baada ya kuswali, alafu mimi ile nia mimi niliiweka vizuri ile, hilo tatizo, jambo lishaharibika hapo, unatakiwa uswali upya. Umeona hapo? Wa yasjudu al-ma'mumu, ataleta sijda sahawi maamuma, ataileta ni sahawi imamihi, kwa kusahau imamu wake almutatahiri. Mutatahiri hii ulizo jana hii swali ndio ulizo jana. Wa imamihi, na imamu wake pia. Mfahamiana hapo? Wa yasjudul maamumu, maamuma ataleta sijida li sahawi imamihi, kwa kusahau imamu wake, kama ilivyosema jana ile, wewe umemkutia katikati imamu, kumbe kabla ya kufika wewe alishafanya jambo linaloleta sijida sahwi. Sasa akileta imamu, wewe sasa usishangae, mfuate. Alafu wa imamihi, na imamu wake pia. Imamu wake yupi? Kuna watu wewe hapo uliosimama sasa, rakaa zimebakia rakaa yako moja ama mbili, itabidi pia na wewe kabla hujatoa salamu unaleta rakaa mbili vile vile, sijda tisahau nani, sijda mbili, na huyo atakaye kufuata mwenzake hivyo hivyo mpaka itakapoishia huko. Muda tu akimwona imamu wake mbele kule kaleta sijda tisahau, na yeye afuate.
Sheikh Nuhu, hapo kidogo sasa, huyu kashajua kwamba imamu wake ameleta sijida sahwi, akampata.
Alafu naam.
Baada yeye sasa yeye akanyanyuka baada ya kutoa salamu, akanyanyuka, lakini akaja mtu akaunga,
Sasa huyu naye ataleta sijda tisahau pia ya huyu imamu wake aliyoleta, ataleta baada ya kutoa, na huyu anayefuata naye hivyo hivyo mpaka kukatike.
huyu ataleta na atakayekuja mwingine naye ataleta. Kwa hiyo hata kama watu 20 wataleta,
Hata watu 30 wanaofuata mara huyu umekuja huyu, umeeleweka vizuri hapo?
Lakini mpaka wajue.
Wewe kujua vipi? Wewe kumuona yule imamu wako aliyeleta sijda mbili tu, basi na wewe ushapata nini, nikimaliza tunaleta. Na huyo anayekuja huku naye pia hivyo hivyo atajua tu, si atamuona.
na kila mmoja atamuona imamu Sasa analeta sijida tisawi huyu, kama ni mtambuzi na hata naye baadaye mwishoni ataleta.
Analeta ndio. Lakini hapo ni suna, wala si jambo la kuharibu jambo hapo wala kung'aniza jambo.
Naam.
Isipokuwa wewe imamu wako akileta, wewe usibaki. Isipokuwa wewe ile ya kwako kama ukileta si tatizo, unatakiwa kuleta wewe sasa peke yako. Sawa hapo. Wa in tarakahu al-imamu, japo kama ameiacha imamu, au ahadatha, au aliharibikiwa na udhu kabla tamamiha, kabla hajakamilisha. Wewe maamuma itabidi ulete. Wewe umemfuata imamu kafanya jambo lililobatilisha swala linaloleta sida tisawi, kabla imamu hajamaliza mwisho alete sida tisawi, kaharibikiwa na udhu, lakini nyinyi mpo pale, basi hii mtaleta sida tisawi kama uko peke yako au kama mko wengi. Umeeleweka vizuri ndio wanaposema hapa. Wa in tarakahu al-imam, japo kama imamu ameiacha hiyo sida tisawi, lakini wewe utaleta. Au ahadatha qabla tamamiha, au aliharibikiwa udhu kabla hajakamilisha swala. Maana sida tisawi inakuja baada ya tashahudi na kabla ya salamu, kati hapo. Illa in alima al-ma'mumu, isipokuwa kama akitambua maamuma khataa imamihi, wa amekosea imamu kuileta hii si mahala pake. Akitambua hivyo imamu maamuma hawezi kumfuata, fala yutabi'ahu, hawezi kumfuata akitambua hilo kwamba hapa sio mahala pake hapa. Kama vile vile imamu amezidisha nguzo, anakuja rakaa tano, wewe unajua, usiende. Sawa. Wala dhanna salama imamihi, lau alidhania kutoa salamu imamu wake.
Ruka.
Wala yasjudu alma'mumu, ndio
Eh.
aleti sijida maamuma lisahwi nafsihi, kwa sahau yake yeye mwenyewe, khalifa imamihi almutatahhir, nyuma ya imamu wake mutatahhir. Hawezi kuleta sijida tisawi. Wewe unamfuata imamu ukafanya jambo linalo sababisha ule sijida tisawi kivyako, uko nyuma ya imamu, huwezi kuleta.
Mfano kama vile hujamswalia Mtume katika tashahudi ya kwanza.
Lolote ile ambalo linaleta jambo hilo, basi huwezi kuleta. Kwa sababu gani? Lianna al-imama yatahammalu sahauhu, imamu anambebea yule ile sahau ya kwake, anakubebea imamu. Fa huwa dhaminun, yeye ni mdhamana imamu, lima yaqau fi salati al-ma'mumi, kwa yale yanayotuka katika swala ya maamuma, min al-khilali, miongoni mwa nyanya nyanya ile kasoro kasoro zile ndogo ndogo. An Abi Huraira, na hadithi inatoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala, Mtume salama amesema al-imamu dhaminun, imam ni mdhamana, wal muadhinu mu'tamanun, na muadhini ni wa kuaminiwa. Allahumma ya Mola arshidila imma, waongoze maimamu ya Rabbi. Alafu waghfir lilmuadhinina, na wasamehe dhambi zao waadhini. Imamu mdhamana kwa zile swala zenu nyinyi. Sasa Mtume anawaombea dua maimamu, Mungu waongoze hawa. Na muadhini ni mwenye kuaminiwa.
Mtu akisikia Allahu akbar, Allahu akbar, wala hatii mashaka. Wakati tayari, wakati unajua wakati tayari. Haogopi muadhini, ni mtu wa kuaminika. Sasa Mungu anasema wasamehe hawa waadhini hawa, wana kazi kubwa kweli. Mtume salama na Mtume anasema waongoze hawa maimamu, maana kidogo shaharibika maajabu. Leo watu wana migogoro mikubwa kwa uimamu, kumbe uimamu si chochote lolote, muadhini ndio jambo kubwa huyo. Uimamu sawa. Walau dhanna salama imamihi, la walidhania kutoa salamu imamu wake, fasallama, na yeye akatoa salamu, fabana khilafuhu, ikamdhihirikia kinyume chake. Kumbe bado yeye alidhani kwamba imamu katoa salamu, sijui makelele au imekuwaje, sijui salamu alaykum, na yeye akatoa salamu. Kuangalia kumbe imamu bado bwana hajatoa salamu. Aada salama ma'ahu, basi atairejesha salamu pamoja na imamu, atasubiri mpaka atoe salamu imamu, wewe unatoa. Haitoshi kusema si nishatoa salamu basi bwana, haitoshi. Kwa sababu gani? Annahu yamtani'u alayhi an yataqaddama bisalamihi ala salami al-imam, ameziwiliwa maamuma kutoa kumtangulia imamu kwa kutoa salamu kabla ya salamu imamu wake, ameziwiliwa. Subiri. Ndio ile mtu anaita haraka haraka, imamu hajarukui kishapita, hajaitadili tayari, yaani kisha kwenda. Sasa kwenye tashahudi anasubiri. Anasubiri nini? Sina haraka. Lazima umfuate imamu hata ukiwa na haraka vipi.
Hapa Shehe alipotoa salamu hapa, salamu ya kwanza ndio nguzo, lakini ya pili ni sunna. Lakini utakuta watu kwamba kwa sababu imamu amewekwa kwamba ni afatwe,
Imamu
imamu amewekwa kwamba afatwe.
ndio
Sasa inatoka salamu ya kwanza ya imamu, anaenda, lakini kabla imamu hajatoa salamu ya pili, yeye kashamaliza. Hapa vipi?
tatizo, ndio tatizo. Lakini kama imamu kishatoa salamu ya kwanza, basi mtu kishatoka, hamna tatizo hapa, hajaharibika jambo, lakini sio vizuri, sio vizuri. Wala yasjuda, wala haleti sijda sahu kwa kipengele hiki, haleti muda bado. Walau tadhakkara almaamumu, la walikumbuka maamuma, fi tashahudihi, katika tashahudi yake, taraka rukuni, ameacha nguzo. Unaona pale alikuwa na wasiwasi, yuko nje ya swala baada ya kutoa salamu. Hapa amekumbuka maamuma yuko ndani ya tashahudi yake kuwa taraka rukunin, ameacha nguzo. Nguzo hiyo ghairi niyati, si nia, wa takbirati al-ihram, wala takbira ya kuhirimia, hiyo sio nguzo nyingine, masida au itidali. Swalla rak'atan, ataswali rakaa moja baada ya salami imamihi, baada ya kutoa salamu imamu wake. Wala yasjudu, haleti sijda sahu. Au shaka fi dhalika, au aliweka shaka juu ya hilo, nilileta sida mimi sikuleta. Pale aliyakini, alikuwa na yakini, hapa ana mashaka.
Hata birakaatin, pia ataleta rakaa moja baada salami imamihi, baada ya kutoa salamu imamu, wasajada. Unaona, ataleta sijda sahau
Kule mwanzo anaambiwa hatoleta
yule yakini, yule mwenye yakini, lakini mwenye mashaka yule, basi ataleta ile nguzo, alafu rakaa nzima hiyo, alafu ataleta sijda sahau. Wa idha sajada imamahu, na kama akisujudu imamu wake lisahawi, kwa sahau yake, lazimahu mutabaatuhu, inamlazimu imamu amfuate.
Sehemu hapa kidogo kuna swali hapa kwamba huyu ambaye amezungumzia nguzo hii ameisahau katika rakaa ya kwanza, ameisahau katika rakaa ya kwanza. Baada ya hapo akaenda mpaka imamu wake akatoa salamu. Je, huyu ataanzia wapi? Ataacha, atakuja kuanzia hapa hii moja ama ataanzia kule?
Wewe umefanya. Sasa hapa anasema hivi, walau tadhakara almaamumu, lau alikumbuka imamu maamuma fi tashahudihi, kukumbuka huko alikumbuka yuko kwenye tashahudi, kuwa nini, taraka rukuni, ameacha nguzo, ghairi nia, isipokuwa nia wa takbiratil ihrami, na takbiri ya kuhirimia, si hiyo, ni nguzo nyingine, ima itidali au rukuu au sijida, ameiacha ndani ya swala yake humo, na yeye yuko wapi? Yuko kwenye tashahudi ya mwisho. Sasa hapo cha kufanya swala rakaatan, ataswali rakaa moja baada salami imamihi, baada ya kutoa salamu imamu wake, kwa sababu kama ilikuwa rakaa ya kwanza hukuleta sijida, maana yake rakaa yote ile imekufa, una tatu. Kwa hiyo unainuka kuswalia nne. Ndio vizuri hapo. Urudi tena kuwarudia pale, una swali rakaa nzima. Wa idha sajada imamahu, imamuhu akisujudi imamu wake, lisahawi, kwa sahau ya sahau yake, lazimahu, imempasa maamuma mutabaatuhu, kumfuata. Usijiulize mimi mbona sijafanya lolote hapa, mfuate. Fa in kana almaamumu masbuqa, na kama ikiwa imamu amechelewa,
Maamuma.
fa in kana almaamumu masbuqa, ikiwa yule imamuma amechelewa, sajada ma'ahu, atasujudi pamoja naye wujuban, hali ya kuwa wajibu.
Naam. Naam.
In sajada, kama yule imamu ataleta sijida. Usibaki wewe usema mimi sikufanya lolote, kimweza mimi nitainuka. Wa yustahabu, imependeza sasa ayuidahu, yule maamuma kuirudisha na yarudie ile naam
Sasa swali kidogo.
Uzu umekatika katika sijasahau, yani una kuleta fuzu katika
naam,
uzu umekatika ni katika sijasahau.
udhu umekatika.
Yaani udhu wake kasha nini pale sasa, kashatoa tashahudi ya mwisho.
Uzu umekatika.
Sawa. Baada ya kutoa tashahudi ya mwisho anataka kuleta sijida tisahwi, udhu ukateremka pale.
Udhu umeharibika.
Vipi anasema hapa?
Wa yustahabu an yuidahu, ay wa yustahabu an yuidahu, imependeza kuirudisha hiyo tashahudi, kuirejea fi akhiri salati nafsihi, mwisho wa swala ya nafsi yake yule maamuma akishainuka. Ile ya kwanza ilikuwa ya mutabaa, kumfuata imamu, alafu sasa akimaliza alete ya kwake kwa ajili ya imamu wake. Wasujudu sahawi, na sida sahwi, wa in kathura, japo kama yale majambo mengi yaliyokufanya wewe ulete sida sahwi, umefanya hiki katika raka hii, mara umefanya hiki katika raka hii, raka hii, japo kama wakiwa mengi. Sajadatani, sida mbili hivyo hivyo.
Sujudi salati, kama sijida ya swala ya kawaida, na maneno yale yale, hakuna maneno mengine yote, tasbihi zile zile. Wa mahallu sujudu sahwi, na mahali pasidati sahwi baina tashahudi wa salami, kati ya tashahudi na salamu. Ukishamaliza tashahudi hapa unaleta zile mbili, ukishamaliza hakuna kuchelewa. Salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Sawa. Wayafutu bisalami, itamfutu hizi sijda mbili za sahau kwa kutoa salamu amidan, kusudi. Umeamua kutoa salamu makusudi, kwa kuwa hata ukijua kwamba mimi nawajibika hili, natakiwa hili, lakini ukatoa tu basi. Wakadha hivyo hivyo nasian, kama akisahau basi hakuna tatizo. Lakini in tala alfaslu, ule mwanya ule ikiwa umerefuka sana, umepita dakika kidogo, lakini kama pale pale ukikumbuka, uleta sila tisawi. Fa in qasura, kama muda mfupi, ada ataileta ile sila tisawi, ada ila sujudi, atarudi kwenye sijda pale kuzileta mbili, kama muda mfupi ametoa salamu amesahau, kama nina jambo la kuleta sila tisawi makusudi, kama makusudi au amesahau, tuseme masahau, makusudi haiwezi atafanya mchezo tena, basi atarudia pale kuileta mbili zile. Lakini waswala ajila, atakuwa ni mwenye kurudi huyo ila swalati, katika swala kisharudi. Kwa hiyo masharti yanazingatiwa hapo sasa. Karudi kwenye swala sasa. Kwa hiyo akishaleta zile mbili alete salamu tena, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Sawa sawa, masharti yanazingatiwa. Ukihuduthi hapa kama alivyosema huyo bwana huyo, kabla hujaleta zile na wewe usharudi kwenye swala, swala nzima imebatulika. Umeelewa hapo vizuri? Ukiamua basi basi, lakini ukisema nirudie tu usharudi kwenye swala pamoja, ushatoa salamu. Sasa usifanye jambo linaloharibu swala sasa pale. Unaona tatizo lake hilo? Wanasema masharti yazingatiwe.
Vigezo na masharti.
Vigezo ikiwa Allahu rasulu ala. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Salli sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Na Masjid Songea TV tulikuwa tunaangalia darasa ambalo linaendeshwa na Sheikh Nur bin Osman Ngurugo ambaye ni imamu mkuu wa Masjid Songea, msikiti ambao unapatikana jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea. Leo katika wiki hii ndio tumeishia hapa. Panapo majaliwa ya Allah, tuonane wiki inayokuja. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.